Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika jumla ya wale anaowapenda ni wale wenye kutubia, tendo la kumrudia Mola wao au kurudi katika asili yao na kuomba msamaha katika yale makosa walioyafanya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema kwenye Qur'ani, Inna Allaha yuhibbu tawwabin, hakika Mwenyezi Mungu huwapenda wale wenye kutubia. Watazamaji wapendwa, aya hii nilipoisoma kwenye Qur'an, lakini mimi binafsi tamaa yangu kubwa nilikuwa najihisabu kuwa kama nitakosekana jumla ya wale watu wote wanaopendwa na Mwenyezi Mungu, lakini kwenye aina ya watu hawa na mimi nisikosekane, kwa sababu Mungu anawapenda wenye kutubia, wale waliotenda madhambi, wale waliomkosea Mwenyezi Mungu, wale waliofanya israfu. Siku ile wataamua wao kusema twarudi kwa Mwenyezi Mungu, tauba, yani bas khalas, tusamehe Mola wetu. Watu hawa wanatoka katika listi ya wale mausaa, wanaingizwa katika listi ya wale wanaopendwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, kule kwamba wao wameamua kurudi na kutubia. Na jambo hili tauba limeitwa kurudi ni kwa sababu mtu yuarudi katika asili yake, na ndiyo maana Mwenyezi Mungu akawa anafurahia sana tendo hili. Furaha ya Mungu anapomuona mja wake yuatubia yashinda furaha ya mtu aliyepotelewa na mnyama, kama ilivyokuja katika hadithi, akiwa katika safari ya jangwa, hana chochote, mnyama huo ndiye kila kitu chake, maji, chakula na kila kitu, akamkosa, ikawa amekata tamaa, anasubiri kufa. Ghafla akamuona amemtokozea mbele yake, kwa ile furaha mpaka akachanganyikiwa kwenye maneno, akamtazama ule, akatazama juu mbinguni na kumtazama ule mnyama wake, kisha akasema, Allahumma anta abdi wa ana rabbuk, Mola wangu wewe ni mja wangu na mimi ni Mola wako. Tazama alivyokosea kosa kubwa sana, lakini Mungu alimsamehe sababu alikosea kwa sababu ya furaha iliyovuka mipaka. Basi Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu yuwafurahi zaidi kuliko mtu aina hiyo anapomuona mja wake ametubia.